Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Mudisha TV, karibu katika udondozi wa magazeti ya leo Septemba 22 mwezi wa 9 mwaka 2021. Na kukaribisha katika udondozi huu ili tuweze kukusomea vichwa vya habari. Nalikamata gazeti la Mwananchi siku hii ya leo. Habari kubwa ni abiria sasa kuita daladala kwa simu, ni habari kubwa iliyopo katika kurasa huu wa kwanza. Lakini pia maiti yazuiliwa kwa deni la shilingi milioni 1,600,000 ni habari iliyopo katika gazeti hili la Mwananchi. Ukitaka kwa undani zaidi unaweza ukasoma kupitia gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia kuna habari inayo zungumzia kwamba DC aingilia kati ukatili uliofanywa na bodaboda. Ni habari iliyopo katika gazeti hili la Mwananchi. Na habari nyingine ni ile inayosema kwamba Samia aeleza athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ni habari iliyopo katika gazeti la Mwananchi. Kwa habari zaidi basi unaweza ukanunua gazeti lako hili la Mwananchi. Nikiachana na gazeti hilo la Mwananchi, sasa nalikamata gazeti la Habari Leo. Habari kubwa hapa inasoma kwamba Samia aonya dunia mabadiliko ya tabia nchi. Ni habari iliyopo katika ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo. Lakini pia habari nyingine ni halmashauri zote kupata dawati la machinga. Ni habari iliyopo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Habari Leo. Kwa undani zaidi utapata katika gazeti hili. Lakini pia kuna habari inasema kwamba serikali yajipanga vijiji vyote vipate maji. Habari njema kabisa hiyo. Lakini pia kuna ma-RC na ma-DC watakiwa vituo vya mahindi, Ni habari ambayo bila shaka imetolewa na katibu wa CCM. Lakini kuna habari hapa inasema kwamba polisi watimuliwa kwa kufukuzia magendo hadi Malawi. Ni habari hiyo iliyopo katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Habari Leo. Lakini nikiachana gazeti la Habari Leo, sasa nalikamata gazeti la Nipashe. Habari kubwa hapa inaandika kwamba askofu akemea wanaopewa vyeo kwa kujipendekeza. Ni jambo ambalo askofu amelizungumza hilo. Kuhusia katiba mpya, ulimwengu aguna ubora wa elimu. Ni habari iliyoandikwa katika ukurasa wa kwanza, lakini ukitaka undani zaidi utaipata ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Kuna habari inayosema kwamba familia yapoteza ndugu 7 ndani ya siku 10. Ni habari ya simanzi hiyo. Nikiachana habari hiyo, najielekeza kusoma habari nyingine hapa. Dr. Shein aongoza maziko ya Profesa Luhanga. Ni habari naye hiyo ya simanzi iliyoandikwa katika gazeti hili la Nipashe. Na nikiachana gazeti la Nipashe sasa nalikamata gazeti la Majira. Habari kubwa hapa imeandika polisi 7 Songwe watimuliwa kazi, ni kwa kosa la kufukuza magendo hadi Malawi bila kibali cha IGP. Walikuwa na SMG 2. Yadaiwa kitendo hicho kilihatarisha uhusiano wa nchi hizo. Ni habari iliyopo katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Majira. Nikiachana habari hiyo sasa najielekeza kusoma habari ya Rais Samia aunguruma mkutano wa kimataifa. Ni habari hiyo. Lakini habari nyingine hapa, CCM yatoa maelekezo kumaliza sintofahamu ununuzi wa mahindi. Ni habari hizo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Majira. Nikiachana gazeti la Majira sasa nalikamata gazeti la Uhuru. Habari kubwa hapa inaeleza kwamba Samia aunguruma Marekani. Na habari nyingine ni Zanzibar kuja na mamlaka kamili ya dawa za kulevya, habari iliyoandikwa katika ukurasa wa kwanza gazeti hilo la Uhuru. Chongolo kufunguka bilioni 33 sekta ya afya zitakavyo okolewa, ni habari iliyopo katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Uhuru. Sasa ni some habari hii inasema kwamba waziri mkuu atangaza neema maji kila kijiji. Ni habari njema kabisa kwa sekta hiyo ya maji. Nikiachana na gazeti hili la Uhuru sasa nakamata gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa hapa ni Rais Samia amedhamiria maji kila kijiji. Ni habari iliyoandikwa hapa na ni kauli ya Majaliwa Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni habari nyingine hapa ni Mbarawa amtaka mkandarasi daraja la Wami kujenga usiku na mchana. Ni habari iliyoandika katika ukurasa wa kwanza gazeti la Jamvi la Habari. MV Victoria Butiama kufanyiwa ukarabati, ni habari hiyo iliyopo katika ukurasa wa kwanza gazeti hili la Jamvi la Habari. Nikiachana na gazeti hili la Jamvi la Habari, sasa nakamata gazeti la michezo hapa, gazeti la Mwanaspoti hapa. Kuna habari inayosema kwamba Rekodi ya Yanga inavunjwa Jumamosi, ni habari hiyo. Lakini pia kuna makocha waibua mapya ya Kanoute, wamtaja Luis na Mkude, ni habari hiyo. Ukitaka kwa undani zaidi basi utaweza kupata katika gazeti hili la Mwana Sports na zipo katika ukurasa wa ndani. Nikiachana gazeti hilo la Mwana Sport, gazeti la michezo, sasa nalikamata gazeti la Mwananchi ukurasa wa nyuma kabisa, habari za michezo. Hapa kuna habari inayosema kwamba Simba kusaka rekodi, lakini pia kuna habari inasema ABC Savio fainali ya wababe RBA. Ni habari hiyo iliyoandikwa katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti hili la Mwananchi, habari za kimichezo. Nikiachana gazeti hilo sasa nalikamata gazeti la Habari Leo, habari za kimichezo, Simba Yanga litakufa jitu, ni habari iliyoandikwa hivyo. Habari nyingine hapa, kocha biashara aichekelea Simba, ni habari iliyopo katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo siku hii ya leo. Nikiachana gazeti hilo la Habari Leo, sasa nalikamata gazeti la Nipashe ukurasa wa nyuma kabisa, habari za kimichezo, kuna kesi Morrison Yanga mtifuano mkali FIFA, ni habari hiyo. Lakini pia kuna habari inayosema kwamba Yanga haitoki ngao yetu. Nani wanasema? Ni Simba hao wanayezungumzia hiyo. Hadi kufikia hapo sina la ziada kwa leo Septemba 22 mwaka 2021. Nilikuwa na kusomea vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Hadi kufikia hapo sina la ziada, kwa heri.